Hallelujah, hallelujah. We are live. Karibu katika session ya God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Tafadhali nikukaribishe wewe ambao umejiunga na sisi wakati huu, na ninaomba sana umjulishe mtu mmoja kwamba tuko pamoja. Umjulishe siku moja. Mungu akubariki sana Triza. Mungu akubariki sana Triza. Mungu akubariki sana kwa kufika mapema mapema. Mungu akubariki sana. Waalike watu wawili watatu, waambie kuna chakula kizuri kinagaiwa huku bure. Mungu akubariki sana my brother Ima, always early in the morning, asubuhi sana. Hey, hey. Tafikiri mmekuwa mnasubiri kwa hamu. Wow, kwa kweli ninafurahi kuwaona wote eneo hili tayari. Naomba tuwakaribishe watu wawili watatu. Niambie unasikiliza, unatazama kutokea wapi? Kuna watu wengine nimewamisi sijawaona kitambo, nimewaona leo. Mungu awabariki sana. Naomba uniambie unatazama kutokea wapi, na unaweza ukamtagi mtu mmoja ukamwalika, ukamwambia karibu kwenye session ya leo, ukashare kwenye link yako au kwenye groups kadhaa. Mwambie tu mtu mmoja we are live, karibu sana utazame. Yes, hallelujah. Share kwenye group kadhaa ulizopo, group za WhatsApp, group za Facebook. Mungu akubariki sana Lightness, one of the top fans. Yes, nafikiri wewe umeshapata kitabu tayari. Wow. Dawson from Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Nafurahi kuona my brother. It's powerful. Hallelujah. Mungu akubariki sana Elias Lukumai. Nimefurahi sana kukuona unasikiliza kutokea, nafikiri itakuwa Arusha kama sijakosea. I'm happy kwa ajili ya watu ambao wameanza kufuatilia hata wakati huu. Mungu awabariki sana. Wow, Laban unatagiwa uje huku mapema sana. Wakina, kwa hiyo tunayo furaha sana kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Tumekuwa tukijifunza mambo mazuri ya imani ya kutujenga. Wow, Samson Joseph, nimefurahi leo kukuona live. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes. Nani mwingine jamani wa kumtagi? Watu wawili watatu. Na mimi najitahidi kuwatagi hapa watu wawili watatu. Ukiniona nimeinama ujue na mimi nawatagi watu. So tag someone, do a Facebook watch au share to somebody. Mpatie mtu mmoja asikilize tafadhali. Mwambie mtu mmoja karibu usikilize. Mpe mtu mmoja link ati. Mpe mtu mmoja link. Mpe mtu mmoja link. Twende pamoja, twende sawa. Mungu awabariki sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kila siku. Beatrice, nimefurahi kukuona umeshafika. Wow, one of my top fan ambao ni wamekuwa top fan, wamepewa badge. Nimewaambia wale watu ambao wamepewa badge ya top fan, it means wamecomment sana, wamelike sana, wameshare sana. Nawapa zawadi ya kitabu cha soft copy. Kwa hiyo unaweza ukaja inbox kwa hiyo namba yangu ambayo nimeiweka kwenye status iliyopita, then just request your kitabu. Kitabu chako unakipata mapema. Mtu ambaye ukipewa top fan page, usiresist, usikatae, ipokee. Ukiipokea nakupa zawadi ya kitabu kwa sababu inaonekana umefanya kazi kubwa sana. Mtendakazi anastahili ujira wake jamani. Kwa mtu ambaye anafuatilia sana, anaandika sana, ana comment sana mpaka akapewa top fan page, anapewa na kitabu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona na wote ambao wamefika kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya sessions zilizopita, na leo tunaamini itakuwa very powerful, very powerful. Tunaamini ya kwamba Mungu anakutana na mtu mmoja mmoja, anasema naye habari za injili ya kweli kwenye moyo wake, na anashuhudiwa ya kwamba this is the true gospel, na yeye mwenyewe anashuhudiwa hayo. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba bado tangu siku ya kwanza watu wamekuwa wakishiriki kwa nguvu sana. Kama kuna mtu watu wamemisi, wengine wamemisi session moja, mbili, au wengine hawajamisi kabisa. Wengine tangu wagundue hawakuondoka kabisa. Kwa hiyo tunafurahi kwa ajili yenu. Big, big up. Naamini kuna mambo ambayo Mungu anajenga kwenye mioyo yenu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi mpaka pale ambapo tutaona tufanye kwa namna nyingine. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea kurusha kwa Facebook Live. Ngoja tumshukuru Mungu, alafu na wewe ukiwa hapo mshukuru Mungu, na najua kuna watu wengi sana wanaomba kwa ajili ya session hizi. It's not about me alone, it's not about you alone, it's about many people. Kuna watu wengi ambao wanaomba sana Na wanaomba kwa kweli kwa ajili yangu na kwa ajili yenu mnaotazama. Kwa hiyo naamini kabisa kuna mabadiliko mengi Mungu anafanya, kwa sababu Mungu anatupa cha kusema, anatupa neno la kusema kwa sababu kuna watu wanaomba. Tunapata ujasiri wa kusema kwa sababu kuna watu wanaomba. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana Isli kwa kuchuchumilia taji ya kitabu. Hiyo taji utapata hakika. Kuchuchumilia sio kugumu. Kwa hiyo tumekuwa tukishare mambo mazuri sana. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuja wakati huu na wengine ambao watakuja na watasikiza hata baadaye session hii wakiwa YouTube au wakiwa sehemu zingine popote. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo imetutunza tangu day 1 mpaka leo tarehe siku ya 27, tukiendelea kushare na kushare na kushare na watu wakiendelea kubarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa na kuona uhalisia wa nuru iliyoko ndani yao kwa njia ya Yesu Kristo ambao tunaifunua kila wakati, ila kila mtu afikirie kimo cha utimilifu wa Kristo kwa kumjua sana mwana wa Mungu, sio kitu kingine, kwa kumjua sana mwana wa Mungu ili wajue imani yao imejikita kwenye nini, ambayo itawasaidia kushinda kila aina ya hila za yule adui, wabaki wamesimama hata wimbi lolote likipita, kwa sababu wako rooted kwenye mwamba ambaye ni Kristo. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo umeendelea kunipa ya kushare. Asante kwa sababu ya watu waaminifu ambao nawashirikisha chakula hiki na wanakipokea kwa moyo wa upendo, na naona ishara maradufu ambapo watu hao wanatia moyo hata kuendelea mbele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa sababu ya wingi wa neema yako ambayo umeachilia hata siku ya leo. I believe by your grace you are going to give us mighty of your word. Nasi tunafurahi tukitafuna mezani pako. Katika jina la Yesu, amen. Wow, wakati nafundisha naamini neema ya Mungu ni kubwa sana, itakutana na mahitaji ya watu wengine. Kuna watu wengine waliniandikia mahitaji yao even when I'm preaching. Naamini ujumbe huu ambao ni kweli ya Kristo unakutana na wewe mwenyewe, unaondoa kila kitu ambacho kinazuia wewe kuenjoy benefits za kuwa ndani ya Yesu Kristo. So I am very positive na vitu ambavyo Mungu anafanya kupitia ninyi, na nawafurahia sana mnavyoshare injili, hata wengine pasipo kutumia mahubiri yangu, lakini yale ambayo tayari wameshayajua wanaweza kwenda kwenye maandiko na kuyachukua na kuwapa wengine. Kwa hiyo nafurahi sana kuona maendeleo ya wengi katikati yetu. Na mambo kadhaa ambayo jana nimeanza kushare, kwa nini Paulo alikuwa anatoa msisitizo mkubwa sana ya kwamba injili nyingine isihubiriwe. Na unaona sehemu nyingi kwa Galatia akizungumza, akiwaambia hawa watu wa tohara wa stop them, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaiharibu injili ya Yesu Kristo kwa sababu walikuwa wanaongeza vitu vingine. Na amesema kabisa sehemu nyingine kwamba mtu yeyote ambaye hataki kuhubiri habari za Kristo, hataki kuhubiri habari za wengine, watu wengine, actually mambo ambayo Musa alipewa mlimani, anasema mtu anayefanya hayo na hataki kuzungumza yule ambaye ni kichwa, ambaye ni Kristo, mtu huyo anafanya kinachoitwa anafanya ibada ya malaika. Kwa hiyo tumeona ya kwamba ibada ni doctrine, fundisho ndo ibada. Kama mtu hana fundisho sahihi hawezi kumwabudu Mungu kwa usahihi. Narudia tena, kama mtu hana fundisho sahihi hawezi kumwabudu Mungu kwa usahihi, kwa sababu usahihi unaojua juu ya Mungu ndio unaoamua kama unaabudu sahihi au uabudu sahihi. Kumbuka kwenye Yohana 4, Yesu alipokuwa anaongea na yule mwanamke, yule mwanamke hakuwa anajua maana ya ibada. Alijua ibada ni location, kama ambavyo watu wengi leo wanaamini kuabudu ni kwenda mahali fulani, kuinama, kuinuka, kukaa, kuketi, kupiga magoti, kuchuchumaa, kulala kifuani, kulala kifudifudi, kulala chali. Yote hayo hayana maana kama hujui Kristo, hujui Mungu, hujui ukuu wa Kristo ndani yako, hujui kazi ya Yesu msalabani. Hiyo inaitwa ni kuabudu usichokijua. Paulo akaenda sehemu moja wakati watu wanaabudu, wakakuta watu kuna ibada nyingi sana watu wanafanya. Akakuta sehemu moja imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake watu wameona tu tuabudu tu, Mungu atakuwa mahali fulani, lakini let's just worship. Atakapojua huko huko ndo hivyo hivyo. Akasema kwa Mungu asiyejulikana. Lakini kiukweli sisi tunamwabudu Mungu ambao tunajua moyo wake, tunajua upendo wake, tunajua alichokifanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaposema Father I worship you, I'm saying kutokana na uelewa kutokea ndani ambao unasema wewe Baba umefanya makubwa sana kwa ajili yangu, sina namna, lazima tu nikuabudu.
Sina namna, lazima tu nikufanyie haya. Lazima nikuhimidi, nikusifu, nikutukuze. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo, kwa sababu ya yale uliofanya, sawa sawa na Yohana 3:16, sawa sawa na Luka 24:25 hadi 27, Luka 24:44 hadi 47. Matendo ya Mitume tumeona sehemu nyingi tukishuhudiwa kwamba Mungu alifanya kazi kubwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana mtu yeyote asiye na ufahamu juu ya Kristo hawezi akawa mwabudu halisi, kwa sababu imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio mlima huu au mlima ule, sio kanisa hili wala kanisa hile, sio nyumba hii wala nyumba ile. Alichokuwa anamaanisha is not about location, is about the condition of the heart. Hali ya moyo ni muhimu sana kwenye maana ya neno ibada. No teaching, no right teaching, there is no right worship. Ukisikia nyimbo nyingi zinazoitwa za ibada za kuabudu, actually haziabudu. Nyingine za malalamiko, nyingine za uchungu, nyingine za kuelezea shida zake, lakini it's not worship. Worship come about clear understanding of who we are in Christ, what Christ has done. Oh, that's very important. Asema nyie mnaabudu msichokijua. Asema wokovu watoka Yerusalemu. Kwa hiyo kwenye ibada kuna condition ya wokovu. Kwa kama huna uelewa wa wokovu, you can't worship it. You can't worship rightly. Asema wokovu watoka kwa Wayahudi, akizungumzia yeye mwenyewe. Na mpaka yule mwanamke akamuelewa Yesu. Kwa yule mwanamke pale anaweza akafanya ibada sasa kwa sababu anamuelewa, wow, it's about salvation in Christ. Wokovu unatoka kwa Wayahudi, which is about, alikuwa anasema kwa habari ya yeye mwenyewe. Na it was very powerful. Imetupasa kumwabudu Mungu katika roho, roho. Kuwa rohoni ni nini? Kuwa sawasawa na neno la Mungu, neno la Kristo, kile ambacho kimesemwa na Mungu kwa habari ya Kristo. Ukiwa sawasawa hapo uko rohoni. Ndio maana naambiaga watu kuwa rohoni sio kufumba macho. Kuwa rohoni sio kuwa rohoni ni kuwa na right understanding ya mambo ya rohoni, kuelewa kile ambacho Mungu anasema kwenye maandiko kwa habari ya Kristo. Kwa sababu Mungu alichokifanya ameweka kila kitu ndani ya Kristo. Tumesoma kwenye Waebrania 1 tukaelewa vizuri ya kwamba Mungu anasema Mungu aliyesema zamani na baba zetu, Waebrania 1:1, mwisho wa siku hizi anasema nasi kwa njia ya mwana, kwa njia ya mwana M kubwa, which is not just a mere being, lakini alikuwa anazungumzia mwanawe Yesu Kristo. So God has put everything in Jesus Christ. Mungu ameweka kila kitu ndani ya Yesu Kristo, ili tukimwona Kristo tumemwona Baba. Ndio maana hakuna access ya Father kama umjui Kristo. Kristo ndio amekuja kuwa Father ambaye amekuwa revealed, ni Baba aliye katika mwili. Kwa hiyo tukimwona tunasema wow, hivi ndivyo Mungu alivyo. Ni mfano, hivi ndivyo Mungu anavyoonekana. Ndio maana watu wengi wakitafuta kumjua Mungu wanaingia chaka, kwa sababu wanaangalia a lot of objects. Labda nikimwangalia Musa alivyosema, labda nikiangalia Mungu. Yesu akasema kwenye Yohana 1:18, anasema hakuna mtu yeyote aliyemuona Baba wakati wowote isipokuwa mwana pekee. Maana yake ana disqualify habari zote tuliwahi kusema kwamba nani huyu Elia alimuona Mungu. No, hakumuona Mungu, alisikia sauti. Lakini hata hiyo sauti haikuwa ya Mungu. I can tell you, ilikuwa ni sauti ya malaika, na maandiko yameweka wazi. Musa hakumuona Mungu, hata kwenye kijiti pale hakuwa Mungu, ilikuwa ni malaika. Hata alipokuwa mlimani nikashangaa pia hakumuona Mungu. Kwa hiyo aliyekutana na nani? Ni malaika. Kwa hata aliyempa zile amri hakuwa Mungu, alipewa na nani? Na malaika. Yani nani anaitwa nani? Oh, haleluya. Nani huyu? Ibrahim pia hakumuona Mungu, alikutana na malaika waliokuwa wamekuja wakala nyumbani kwake. It was not God. Na scriptures zinaonyesha. Na ndo maana kulazimisha watu sheria ni kulazimisha ibada ya malaika. That's very important. Na jana tumesoma kwenye Wakolosai 2, akasema mtu asiwatie kwenye elimu yake ya bure na kuabudu malaika. Kwa tumeona jana hiyo. Sasa leo nataka kwenda mbele mbele zaidi na nitakuonyesha baadhi ya mambo. Kwa Paulo alikataza kwa sababu ya mambo tuliona jana. Tumesema jambo la kwanza ni oh, haleluya. Jambo la kwanza, kwa nini alikataza watu wasihubiri habari za tohara au habari za sheria? Kwa nini alikataza? Alisema jambo la kwanza jana, kwa sababu ni ibada ya malaika. Sasa leo naomba nikuongezee baadhi ya mistari kwa nini ibada ya malaika. Jana tusoma Kolosai. Leo nataka tupite kwenye haleluya, Waebrania 2. Tupite Waebrania 2 tuangalie kwamba hiyo sheria ilitoka kwa mkono wa malaika.
Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Waebrania 2. Hallelujah. Thank you for sharing. Nimefurahi sana kuona watu wana share sana. Waebrania 2, tunajua Waebrania 1 inazungumza nini? Tufanye pretext huku nyuma inazungumza nini? Waebrania 1 inamuelezea Yesu kama sehemu pekee ambayo Mungu ameweka identity yake, chapa ya nafsi yake. Chini yake anaonyesha kwamba yeye yuko juu kuliko malaika. Hiyo lengo lake kuanza kudis malaika above Jesus, kuwaweka malaika chini ya Yesu, ni kwa sababu kuna ujumbe ambao malaika walibeba ambao Wayahudi walikuwa wanaamini. Wao wanaitwa Waebrania walioandikiwa barua, walikuwa wanaamini sana malaika na walikuwa wanaamini ujumbe wa malaika kuliko ujumbe wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ilibidi ashushwe nafasi yake malaika ili waone nafasi ya Yesu. Angalia kitu cha ajabu alichokifanya. Wakati anafunua kwenye hiyo Waebrania akasema mwana ni mkuu kuliko malaika. Kwenye hiyo 5 anasema hakuna malaika yote ambaye ameambiwa wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hakuna malaika yote ambaye aliambiwa hivyo. Kwa anaambiwa ujumbe wa torati ni ujumbe wa malaika. Kwa hiyo kuna malaika ambao mwana amepewa, even malaika wenyewe wanamwabudu. Ndio maana anasema hivi, kwa habari ya malaika anasema na wamsujudu malaika kwa habari ya mwana anasema na wamsujudu malaika wa Mungu. Mbele anasema umependa haki, umechukia maasi. Hizo ni habari za Yesu. Mwisho anamaliza kwa habari ya malaika, mstari wa 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Kwa hiyo malaika walikuwa ni watumishi wanaotumwa kwa ajili ya watakaorithi wokovu, lakini hawawezi kubeba ujumbe wa wokovu. Even malaika nao tunapohubiri hapa hawaelewi chochote mpaka tuelezee, kwa sababu habari ya wokovu they can't understand, kwa sababu wokovu unapatikana kwa mtu aliye na mwili, ambayo Yesu katika mwili wake ndiye aliyekuja kudemonstrate wokovu. Ndio maana akasema hachukui mfano wa malaika, anachukua mfano wa mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo ilionyesha kwamba alikuwa na mwili kama wa kwetu, akashinda akiwa na mwili kama wa kwetu. Kwa hiyo that's very powerful. Kwa hiyo tunapozungumza habari za torati, tunazungumza huduma ya malaika, na huduma ya mwana ni kubwa kuliko huduma ya malaika. Ndio kisa cha kuandikwa kwa Waebrania 1. Waebrania 2 anaendelea kuonya kwamba tuwe makini na huduma ya malaika, tusije tukakataa huduma ya mwana tukang'ang'ania huduma ya malaika. Tusome Waebrania 2 mstari wa kwanza. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara. Maana yake nini? Torati. Torati ilikuwa imara, ilikuwa na nguvu yake. Mtu alikuwa akikosea torati ni kufa, anakufa kweli. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na uimara wake, neno la malaika. Anasema hivi, ikiwa neno lililonenwa na malaika ilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, maana yake ujira uliostahili. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa torati haikuwa na wokovu mkuu, ndio maana ilikuwa inaua watu. Lakini sisi tukikataa pia wokovu mkuu ambao umetolewa kwa njia ya mwana, tutaangamia na sisi pia. Tutaangamia kwa kukataa, by rejecting it. Tutafanya dhambi isiyo na msamaha. Kwa nini? Tukikataa yule mwenye kusamehe, maana yake hakuna msamaha tena. So we are dead already. Anasema hivi, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana anayezungumziwa hapa ni Yesu. Yesu alinena habari za wokovu huu. Luka 14, Luka 24 tumeona akiwaambia mitume ya kwamba haya ndio mambo niliyowaambia nikiwa pamoja nanyi. Kwa habari za wokovu Yesu alisema na mitume. Kwa anasema ukathibitika nasi kwa wale waliosikia. Kwa hiyo ina maana aliyeandika waraka kwa Waebrania sio mitume 12, ni mtu mwingine, either Paulo au Apollo wengine wanavyosema, au Timotheo. Jana kuna mtu mmoja alikuwa ananipruvia kama ni Timotheo. Anyway, that's not a big deal. Tuna message tayari, hata kama hatujui nani kaandika. Lakini akasema hivi, Mungu naye akishuhudu pamoja nao, nani? Wale mitume, kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Sasa ngoja nikwambie cha kushangaza. The power ya fundisho la kweli la Kristo ni wokovu. Kwa hiyo nikwambie, lakini nguvu ya fundisho la malaika ambayo ni torati ni kifo. Nitakuelezea vizuri. Angalia hata sheria ilipoletwa kwa mara ya kwanza walikufa watu 3,000. Ile tu kuletwa pa usizini, usiue, usiwe na miungu mingine, instantly ikaua watu. Watu 3,000 wakafa. Lakini siku ambayo Roho wa Mungu alishuka kuendorse au kushuhudia au kuthibitisha lile ambalo ni ujumbe wa Kristo, cha kwanza kilichotokea cha ajabu sana, watu 3,000 waliokoka. Hebu compare and contrast Sheria iliposhushwa tu, mbao mbili ziliposhushwa, watu tayari walikuwa wameshakosea kabla hazijafika. Imagine, yani kabla Musa hajashuka mlimani, watu tayari wameshavunja hiyo amri. Tayari Mungu anamwambia kule watu wameshatengeneza ndama. Yuko mlimani, watu wameshatengeneza ndama. Ndama, amri ya kwanza usiwe na miungu mingine, imevunjwa kabla haijafika. Kwa tayari watu washaanza kuchemka. Unaona? Kwa tayari unajua hata kutengeneza ndama wangesamehewa. Lakini kwa sababu torati ilikuwa imeshakujwa ina vigezo na masharti, lazima wapate adhabu. Kwa sababu lengo la torati ni kuhukumu na kupa ujira wa haki ambayo ni hukumu. Hiyo ndio kazi ambayo ilifanyika. Watu 3,000 wakapotea. Siku ya Pentecost ambayo Roho wa Mungu akashuka kuendoza ujumbe aliokuwa anahubiri Petro. Cha kwanza kilichotokea, watu 3,000 wakaokoka. Kwa ile inaleta mauti, hii inaleta wokovu. Kwa unapohubiri torati unahubiri mauti. Unapohubiri neema ya Yesu Kristo, upendo wa Yesu Kristo, ufunuo halisi wa Yesu, wa Mungu ndani ya Yesu Kristo, unahubiri uponyaji, unahubiri haki, unahubiri kuhuishwa kwa watu, unatangaza roho ya ufufuo. That's very important. That's very important. Kwa watu ambao wanawaua wengine, kwanza wanaua mahusiano ya watu na Mungu. Unauaje mahusiano ya watu na Mungu? Every time unapompa mtu vigezo na masharti, anaanza kuabudu vigezo na masharti. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Unajua Wakristo wengi wanaabudu maombi. Ndio maana wasipoomba wanajisikia vibaya. Alafu wakijisikia vibaya wanahisi Mungu amepunguka. Kwa sababu maombi kwao sio kuongea na baba yao. Maombi ni kigezo cha utakatifu, ni kigezo cha Ukristo, ni kigezo cha neema ya Mungu, ni kigezo cha kuongezewa. Wakati maombi ni mazungumzo ya mwana na baba. Ni kushare, ni communion. Mkristo asipojua kama ni communion, anafanya kama vigezo na masharti, hawezi kuona matokeo yake. Atakuwa anatenda kama mtu aliye chini ya sheria. Kwa mtu anayejua hivyo atakimbilia kuomba kwa sababu anataka kuongea na baba yake. Ah, sijaongea na dadi. Hivi ukishindwaga kuongea na baba yako unahisi umepungua kwenye ubaba? Haujapungua. Lakini unapoongea, it's just ni responsibility ya mtoto kwa baba yake. Kwa wanaongea kwa sababu hiyo. Sasa wengi kwa sababu ya torati wameingia kwenye vigezo na masharti. Kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti wameingia katika vigezo ambao they kill relationship badala ya kuinua uhusiano wao na Mungu. Kwa wengi wanajikuta mahusiano na Mungu sio genuine, sio mahusiano ya maana, ni mahusiano yaliyojaa hofu kwa sababu hakuna upendo, ni mahusiano ambayo yamejawa na vigezo na masharti. Yaani Mungu anakusubiri kuongea na wewe, lakini tayari wewe unafikiri hivi nikoje kweli? Unaona, unapotea zaidi. Kwa anasema ule ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa malaika, na watu waliokuwa wanakikosea hiyo torati ambayo ilipatikana kwa mkono wa malaika, yet watu walikuwa wanaumia sana. Watu walikuwa wanaumia sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiona kwamba ule ulikuwa ni ujumbe wa malaika kabisa. Na ukitaka kujua tuangalie na Matendo ya Mitume. Huu mstari wa 3 na kuhakikishia kwamba torati ni ujumbe wa malaika. Matendo 7. Haya maneno aliyasema Filipo. Kwa hiyo ina maana mitume walimfundisha Filipo vizuri. Sio mitume, Yesu alikuwa na Filipo. Filipo alikuwa na uelewa kabisa. Alikuwa na uelewa kabisa wa torati ilivyokuja. Ndio maana Filipo Stefano na alifundishwa na mitume. Stefano kabla ya kupigwa mawe alipiga injili kali sana. Na ngoja tuangalie hiyo nani Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7. Naomba tu tuanze kusoma mstari wa Matendo ya Mitume 7. Oh, haleluya. Tuanze mstari wa 30. Tuanze mstari wa 30, Matendo ya Mitume 7:30. Matendo ya Mitume 7:30 inasema mambo ya ajabu sana. Hapo kuanzia juu Stefano alikuwa anaongea. Stefano anasema hivi, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika moto, mwali wa moto kijitini. Kwa ule mwali wa moto kijitini ulikuwa ni malaika alikuwa anaongea naye kwenye hicho kijiti. Umeona haya maneno yako? Nimesema vizuri. Siku zote nasema hivi, maandiko ya Agano la Kale yanatafsiriwa na maandiko ya Agano Jipya. Ukienda kichwa kichwa kule unaingia chaka.
Kwa hiyo tunaangalia mitume walichokuwa nasema wakitupa tafsiri ya Agano la Kale, kwa sababu wao walikuwa na Yesu na Yesu aliwafunulia namna ya kusoma Agano la Kale. Anasema hivi, hata miaka 40 ilipotimia, maana yake kabla ya Musa kujiliwa. Anazungumza hapa baada ya Musa kukimbia. Mstari wa 29 anasema hivi, Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwale wa moto kijitini. So hata anayeongea na Musa kwenye kijiti, it was not God. Kwa Yesu yuko sawa kusema kwenye Yohana 1:18, hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote isipokuwa mwana pekee. Kwa anaposema this guy did not see God, anasema hapa, Musa alipouona akastaajabu maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia. Kwa sauti ya Bwana ilimjia kwa kinywa cha malaika. Maana yake yule malaika alikuwa amebeba ujumbe wa Bwana. Kumbuka malaika ni wajumbe, ni wabeba habari, messengers. Ndio maana neno la Kigiriki ni angelos, ambayo maana yake nini? The sender, the messenger. Ni kama apostolos, wana maana moja, anayetumwa. Kwa yule malaika alitumwa, akasema huko, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim. Akaendelea kusema mambo mengi hapo, habari ya Musa na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeona sasa, kwa mara nyingi kitu ambacho Musa alikuwa anakutana naye alikuwa ni malaika. Ndio maana kwenye Agano la Kale anasema hivi, hakuna mtu yeyote aliwahi kumuona Mungu akaishi. Walikuwa wanalalamika, no, no, no. Hata walikuwa wakimuona malaika wanaogopa, nimemuona Mungu nikaishi. Hallelujah. Very powerful. Torati na manabii vinatafsiriwa kwa maandiko ya Agano Jipya, hasa kwenye Injili na mitume. Sasa nataka uone baadhi ya mambo. Sasa kwa hata huyu ukisoma mpaka mstari wa 40 utashangaa sana. Utashangaa sana. Na anaeleza ya kwamba Musa kwenye mstari wa 37 anasema Musa huyu ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu atainulie nabii katikati ya ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Maana yake nabii huyu aliyekuwa anatajwa ni Yesu Kristo. Imeandikwa mara nyingi sana kwenye sehemu nyingi kwamba Mungu atawainulia nabii. Alikuwa sio Samueli, alikuwa sio Ezekieli, alikuwa ni Yesu Kristo. Alitabiri past all prophet, akasema nabii, a singular nabii mmoja ambaye atakuja kuwa kama atakuwa mjumbe, atakuwa na kazi, atakuwa mjumbe wa agano lingine, sio kama agano ambalo Musa alikuja nalo, ambayo ni Yesu Kristo. Sasa that was powerful. Kwa hiyo tumeona ya kwamba mtu anayehubiri torati anawalazimisha waamini kuabudu malaika. Kwa nini? Kwa sababu ile ni ibada ya malaika. Kwa lugha rahisi, hiyo ndio tafsiri ambayo wamepewa mitume. Sasa lazima tuangalie tunaposoma maandiko matakatifu tuone hali hii yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, nitaka tuone hiyo ya kwamba Musa hakuwahi kuencounter God, aliencounter angels, angels of the Lord, angels of the Lord. Na malaika aliyetumwa na Mungu mara nyingi anasema, anatamka kama vile God is speaking, kama nabii anavyoongeaga pia. Nabii anaongea kama vile Mungu anaongea, mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Mungu wa aina nini, mimi nafanya hivi. Nabii anazungumza kwenye kinywa chake. Hata hivyo malaika pia they speak like God is speaking. Wanatumia nafasi ya kwanza, I am God of Isaac, of Jacob, of Ibrahim, but an angel speaking in the position of God. Bwana asifiwe. Si zaidi sana mwana akizungumza kwenye nafasi ya Mungu. Si zaidi mtu aliye na mwana ndani yake, aliye na Mungu ndani yake akizungumza nafasi ya Mungu. I command you devil, go away. I command you sickness, go away. Unazungumza kwa mamlaka ya Mungu aliyeko ndani yako. Hilo ni jambo la muhimu sana kujua. Kwa tumeona ya kwamba unafanya ibada ya malaika every time you preach the Torah. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa Yesu pekee anaonyesha kwamba Moses, I've never seen God. Tumeona Yohana 1:14, tumeona, tumekuwa tukisoma mara nyingi sana Yohana 1:14, ngoja 18, naomba nisome Yohana 1 mstari wa 18. Inasema Yesu alisema hivi, hakuna mtu aliyemuona, Yohana anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kumfunua ni pale imetumia neno exegomai. Ni kumreveal, ni kufundisha, it's like explaining, Ni kuonyesha kwamba Mungu yukoje. Ndio maana huwezi kumjua Mungu halisi kama humjui Yesu Kristo. You will never know God until you know Jesus. Yaani kama humjui Yesu, huwezi kumjua Mungu, kwa sababu alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Kwa hiyo ukitumia lugha zote zilizosemwa na wanadamu popote kwa habari ya Mungu, huwezi kujua Mungu halisi usipomjua Yesu Kristo. Ndio maana nikisema God doesn't kill, tunazungumza habari ya Yesu Kristo. Jesus never killed anybody. Angalia, mitume waliwahi kutaka kuwasha moto kama Elia alivyowasha moto. Akamwambia Bwana, unaweza ukaamuru sisi tushushe moto tuipige Samaria kama Musa alivyoshusha. Akamwambia no, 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 no. Akawakemea, hamjui ni roho gani mlio nayo. Akasema mwana hakuja kuhukumu bali hakuja kuua bali kuhuisha, bali kuokoa. Kwa hiyo anasema no. Na Filipo alipomuuliza tuonyeshe Baba inatosha, akasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa hamjui Mungu, maana yake ni kweli watu walikuwa hamjui Mungu kwa usahihi, ilibidi akutane na Yesu. Akikutana na Yesu, akimwangalia Yesu anasema wow, this is God. Kwa Mungu alichukua mwili akaja duniani akajidhihirisha kama Yesu Kristo, Mungu katika mwili, ili tukimwona yeye tuweze kuperceive how does God react, how does God act, Mungu anapendaje. Kwa habari zote za Mungu zimewekwa ndani ya Yesu Kristo. Ndicho ambacho Waebrania 1 inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi, kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi. Anaposema mwisho wa siku hizi, maana yake the end of the era. Maana yake Mungu alikuwa na wakati alisema na watu wengi kwa namna mbalimbali. Kwa hizo namna mbalimbali, ukisoma Amplified anasema in different portions of revelation. Nenda kasome Amplified Waebrania 1, in different revelation which makes the portion of truth. Maana yake it was not complete truth. In these last days, last days nazungumzia pale ni kwamba the last days of the coming of Jesus. Maana yake siku zote ambazo Mungu alikuwa anasema tangu mwanzo mpaka Malaki, the last days alikuwa anazungumzwa ni kuja kwa Yesu Kristo. Anasema mwisho wa siku hizi anasema na sisi kupitia mwana. Kwa hiyo we want to know God for the truth, we have to see God through Jesus Christ. Ukimwangalia kwa njia ya kina Ana utachanganya sana, kwa sababu Ana anaamini ya kwamba Mungu ndiye amemfunga tumbo na Mungu ndiye anayemfungua tumbo. Kwa hiyo Mungu anakuwa na tabia changanyifu, mara amfungue mtu tumbo, mara amfanye tasa, mara amfungue. Unajua zamani watu hawakuwa hata na uelewa juu ya shetani. They didn't know the devil at all. Kwa hiyo mtu akiumwa anajua Mungu ananiua. Mtu akipona anajua Mungu ameniponya. Sasa unashangaa chemchemi moja, Yakobo mwenyewe anasema hivi, chemchemi moja haiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Na Mungu anatufundisha sisi ya kwamba hata sisi kwenye maneno yetu tusitoe maji machungu na maji matamu. Why does God kill and heal at the same time? Kwa nini yeye awe na maji machungu na maji matamu? Kwa Yakobo alifanya kazi kubwa sana kusafisha Mungu. Ndio maana akasema kila kilicho chema chatoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake anasema hivi, no, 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 no. Anasema msidanganyike, kila kutoa kwema na kila kitoleacho kilicho kamili chatoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. He was talking about, alikuwa na correct doctrine ambayo ilichukuliwa kwa kina Musa, kwa kina Daudi, kwa kina nani, ya kwamba wao walikuona God is a killer and a healer. Kwa hiyo shetani akikupiga, ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana 11, mwivi haji ila kuua, kuharibu na kuchinja. Akasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wao nao tele. Huyo ndiye ambaye amebeba picha halisi ya Baba, the imprint, nafsi ya Baba, nafsi ya Baba, muhuri wa Mungu alivyo umebebwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu wasipomjua Yesu hawezi. Imagine sasa, ukiumwa unajua Mungu amenipa, ukipona unajua Mungu ameniponya. Sasa unaona kuna watu wengine wanasema hivi, huu ugonjwa pengine ni mapenzi ya Mungu. Wewe kemea pepo. Masanja anasema kemea pepo hilo. Kemea pepo. Kemea ugonjwa. Uambie ugonjwa uende sehemu yake. Usiseme ni mapenzi ya Mungu. Mungu hamjaribu mtu kwa magonjwa. Sasa najua wengi watachanganyikiwa na habari za Ayubu. Nenda kaangalia uchambuzi wa kitabu cha Ayubu. Nimekuchambulia ipasavyo. Iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa. God didn't hurt Job. The devil did.
Lakini Ayubu kwa sababu ya kutokumwelewa Mungu, yeye hakuwahi kuwa na perception of the devil. Alikuwa anasema, oh, tutapataje mema kwa Mungu tusipate na mabaya? He never knew that God is a good God. Makanisani tunasemaga hivi, God is good all the time and all the time God is good, and that is his nature. Lakini tunaweza tukaanza kuhubiri kucontradict his goodness, kwamba God sometimes is bad, sometimes is good. Ikitokea mabaya tunaanza kuimba kwa nini umeyaruhusu, wakati mabaya hayasababishwi na yeye. Sasa nimechambua sana kwenye video nyingi za uchambuzi wa kitabu cha Ayubu. You will get a lot of insight. Utaanza kuona namna ambavyo na confidence ukikutana na magonjwa, confidence ukikutana na mapepo, confidence ukikutana na kitu ambacho unaona kabisa hii haionyeshi goodness of God. Utakemea vizuri with confidence ukijua kwamba humkemei Mungu. Kwa sababu kama ugonjwa unatoka kwa Mungu utakemeaje? Kama tasa imetoka kwa Mungu nakemeaje? Sasa wengine wanapotea, wanaanza kusema Mungu pengine amekupa ugonjwa ili akupime uvumilivu. We, Yakobo amekataa. Yakobo anasema Mungu hajaribiwi kwa mabaya. Bwana asifiwe. Actually, yes, actually kitabu cha Don't Blame Book ya Kenneth Hagin ameelezea pia vizuri. Sasa it's very important sisi watu wa Mungu tuelewe when we talking about, anasema give a dog a bad name. Ngoja nikutafsirie kwa lugha ambacho namaanisha mimi. Shetani mpe nafasi yake, Mungu mpe nafasi yake. The goodness of God is seen hata kwa ajili ya wokovu tuliopewa. Ndio maana Mungu akatuokoa kwa sababu he is a good God. Alikuwa anawaza wokovu tangu Genesis 1. Tangu Genesis 1. Angalia video zangu za nyuma tangu day 1. Nimekuwa kuonyesha mapenzi ya Mungu tangu Genesis 1. Lengo lake ilikuwa ni kuokoa mwanadamu. He saw love. Yohana 3:16 haitoshi kuelezea upendo wa Mungu, ni kamstari. Lakini ufunuo wa maandiko matakatifu, nenda kasome, is the death of mwanakondoo ili awahesabie haki bure hawa wanadamu. He played a big role, role kubwa sana. So ni vizuri sana tukaelewa. When we talk about the place of the devil, we can speak. Tunaweza kuongea kwa uhalisia kabisa ya kwamba this is not God. Ndio maana wakati mwingine ukiona ugonjwa unakasirika, huyu sio Mungu, unaambia shetani, take madude yako, leave my son, leave my mother, leave my children. Lakini ukihisi kwamba labda Mungu anataka kumuonyesha ya kwamba yeye ni mwamba, kama ambao sasa hivi watu wanafikiri corona Mungu ametuletea. Yaani watu wanafanya mambo yao alafu Mungu ametuletea. Yaani siku hizi Christianity ni kumshambulia Mungu tu. Ni kumshambulia Mungu tu. Shetani akifanya, Mungu ametaka. Na unajua Mungu sio dikteta. We have the free will. Na huo free will ni alama ya upendo. Marehemu Rev Zacharias ambaye amefariki juzi aliwahi kunifundisha habari za free will is a sign of love. Mungu hakutaka tuwe marobot. Ndio maana hata kwa habari ya kuiamini injili hatulazimishi. Hamna mtu ambaye Mungu anamlazimisha kuamini injili. He gave them, akamwambia no, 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 no. Chagua uzima basi ili upate kuishi. Tazama nimeweka mbele yako mauti na uzima. Chagua uzima basi. So we have the free will and free choice. If we choose wrongly, we suffer the consequences. Ndio maana anasema hivi, mwana hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kwa ajili yake. Lakini wale waliomkataa wamekwisha kuhukumiwa. Maana yake tunapohubiri injili, we are proposing, guy, there is a free gift of salvation here. Kuna salvation hapa inafanyika. Kuna mambo mazuri hapa yanafanyika. Kuna upendo wa Mungu hapa inaonyeshwa. Alafu mtu akikataa, sio kwa sababu Mungu amemnyima, ni kwa sababu mtu ameona anaweza mwenyewe kujitahidi. Kwa hiyo atafall kwenye trap, sio kwa sababu Mungu anamchukia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo Paulo alikuwa anapinga kabisa mahubiri ya kwa sababu yalikuwa ni mahubiri ni ibada ya malaika. Na akawaambia no. Akamwambia Paulo kwenye Timotheo wa kwanza, tumesoma jana. Tumesoma kwenye Wakolosai 2:8 hadi 23. Wakolosai 2:8 hadi 23 tumesoma kama unaandika. Tumesoma pia kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 8 tumesoma. Tumesoma pia kwenye Tito 1:10 hadi 16. Tito 1:10 hadi 16 tumesoma. Tumesoma haya yote. Lakini leo nataka niongeze baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, kwa nini Paulo alikataza? Ngoja tuangalie kwenye Wagalatia 1. Wagalatia 1:6 hadi 11. Tunaweza tukaenda mbali zaidi, lakini tuanze kucheck kuanzia 6. Wagalatia 1.
Unajua Paulo ameanza kuhubiri, ameanza kusalimia tu Wagalatia, immediately akaanza kuponda injili ambao walikuwa wamehubiriwa. He was so furious. So furious. So furious. Hata hajawasifu kama alipowasifu Wakorintho ambao walikuwa na shida kibao. Lakini hakuwasifu kwa sababu walipokea injili mbaya. Walifanya mafundisho yasiyo nani, yenye shida sana. Angalia alichosema. Anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Mnamwacha yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Anasema hiyo wala si nyingine. Anasema even if tunaita tu injili lakini not the gospel. Lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Walikuwa wanafanyeje? Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni, malaika pia ametajwa hapa, atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa ya hiyo tuliowahubiri, na alaaniwe. Paulo anasema hivi, let this person alaaniwe anayehubiri any other thing apart from injili ya Kristo, ambaye anaanza kuwafanya waamini wawe watumwa, alaaniwe. Paulo anasema maneno haya. Neno alaaniwe hapa ni neno anathema kwa Kigiriki. Anathema maana yake let him be cut off. Hii laana ya hapa sio laana ya torati. Maana laana ya torati tukisoma kwenye Galatia 3:13 haina maana ya anathema. Ina maana nyingine. Ngoja tusome, ngoja tuangalie. Ina Biblia yangu moja hapa ambayo ina version zenye hiyo. Wagalatia 3. Kwenye hii Galatia 3:13. Kwenye Galatia 3:13 kuna laana nyingine imetajwa pale. Oh, haleluya. Ngoja nikuonyeshe. Hiyo laana anasema curse, the curse of the law inaitwa katara. Inaitwa katara, katara. Katara. Katara maana yake ni kushindwa kufulfill torati. Lakini hawa wanaohubiri injili nyingine ambao Paulo anasema walaaniwe, hiyo laana aliyowatajia ambayo ameambia let them be accused, ndio accursed, inaitwa anathema. Anathema maana yake ni nini? Wanasema hivi, let them be banned, excommunicated, let them fall from continuing. Maana yake if kama walikuwa wanapata funds, hizo funds zikatike. Kama walikuwa wanapata msaada, huo msaada ukatike ili wasiendelee. Maana yake asema hivi, wakate mguu. Wakate mguu, wasiendelee mbele. Kwa alikuwa anasema stop them. Stop them. Ndicho ambacho alikuwa anawaambia. Anasema hawa watu na walaaniwe. Anasema sio watu tu, hata malaika. Imagine confidence aliyokuwa nayo Paulo. Anasema even an angel akizungumza any other gospel accursed, let them he stopped. Maana yake anaonyesha I have even mamlaka ya kumwambia malaika stop nonsense, peleka ujinga kule. Acha mambo yako, unakuja kuambia nini hapa? Ndio maana mtu akianza kuongea upuuzi anasema nikatokewa na malaika akaniambia ukitaka kumwabudu Mungu inama kichwa chini, miguu juu, kaa kushoto, kaa kulia, weka sufuria chini, ndio Mungu atakusikia. Naambia ukinipa maformula, even if you are an angel, potea. Potea kabla sijakuitia moto hapa. Acha mambo ya kizamani hapa. Even an angel is not allowed to talk nonsense. Akija kwenye ibada achukue notes. Akija kwenye ibada asikilize. Akija kwenye ibada aulize mnafanya nini? Alinde, atutunze. Hiyo ndio kitu, na wanajua hapa wananizunguka na wananielewa, wanatigiza vichwa. They understand. They understand kwa sababu they can't go against the message of Christ, kwa sababu they worship Christ. Malaika na malaika wa Mungu wamsujudu mwana. Very important. Confidence aliyokuwa nayo Paulo ni confidence ambayo tunatakiwa tuwe nayo sisi. If anybody speak against the gospel of Christ, huyo mtu anathema. Anasema kama alivyotangulia kusema akarudia. Arudia. Sasa nasema tena, mtu yeyote akihubiri injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, anasema na alaaniwe. Amerudia tena. Maana sasa je, ni wanadamu nao washawishi au ni Mungu? Nataka kuwapendeza wanadamu. Kama ingekuwa hata hivyo ninawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa mtumwa wa Kristo hataki kuwapendeza binadamu, anatakiwa kufanya alichotumwa na master wake, anaitwa nani? Kristo.
Kwa hapa akaanza kuthibitisha utume wake, akaanza kueleza, akaeleza, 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 akawaambia huku shida. Angalia mstari wa 3, mlango wa 3. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Unajua waliologa nani? Wagalatia. Waliowaloga Wagalatia ni watumishi. They went forward, wakaanza kuwafundisha injili nyingine. Huo ndio ulozi wa Galatia. Hawakulogwa na kwa kumwagiwa sumu kwenye vyakula au kupigiwa sijui nani ramli. Walilogwa kwa kusikiliza tu, walitega tu masikio kwa watumishi ambao walikuwa wanafundisha wrong stuff. Zilikuwa hazimreveal Kristo kabisa, zina reveal either watumishi wenyewe au injili ya malaika au habari za malaika au kwa lugha rahisi torati. Ana kitu kibaya kabisa. Actually huku sehemu huku mbele alikuwa anamchana mpaka nani? Mpaka Petro. Petro alichukuliwa na unafiki pia akamchana. Ngoja nikusomee kwenye 2:11. Anasema lakini Kefa alipokuja Antiokia nalishindana naye, kwa sababu Kefa alikuwa Galatia wakati wanafundishwa ujinga. Kefa akaacha kula na mataifa. Akaona mataifa ni wanajisi, akarudi nyuma. Yule ambaye malaika alimtokea ambaye kwenye njozi akaletewa njozi, akaletewa mataifa, akamwambia usiite najisi kilichobarikiwa na Bwana, ili aende kwa Kornelio. Yet the guy missed the mark. Akakosea tena, akachemsha tena. Akachemsha alipokuwa Galatia. Kwa nini? Alikuwa na unafiki, aliogopa watu. Petro. Unaona Petro mwenyewe akachemka, akaogopa watu. Akaingiwa na unafiki. Anasema nilishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Huyu ni Petro ambaye pia ameandika habari za Paulo ya kwamba mambo anayohubiri Paulo ni magumu. Anasema ni magumu, wengine wakisikia wanayachukulia vibaya, wanapotea. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hawaelezwi inavyotakiwa, hawaonyeshi kazi ya maneno ambayo Paulo alikuwa anayasema. Kwa anasema, anaambiwa hivi, kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo. Unaona Yakobo amechanganywa hapa. Kwa Yakobo na Petro, Paulo alikuwa na shida yao moja. Wao Yakobo na Petro walitaka kuchanganya injili na torati. Walitaka watu wamwamini Kristo lakini pia wamwamini na Musa. Ilikuwa ni kimbembe. Paulo alikuwa anasema you guys mnakosea. Na mpaka kikao kikafanyika Yerusalemu kwenye Matendo ya Mitume 15. Nenda kasome. Anasema kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, which is ni kinyume cha torati ya Musa, kula pamoja na mataifa. Yet kwa sababu hawakuelewa maana yake, Paulo alipoeleza maana yake, watu wakawa huru kula na kabila lolote. Sema nyewe mlikuwa hamuelewi, lakini walipokuja nao akarudi nyuma akajitenga huku akiogopa waliotahiriwa. Umeona tena waliotahiriwa wametajwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kwamba njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili. Unaona eh? Kweli ya Injili haiweki wengine pembeni, haiwaiti wengine najisi. Unajisi waliokuwa unatamkwa pale ni kitu kingine, hawakuelewa. Bado walikuwa wanashika torati ya Musa. Akasema ikiwa wewe ulio Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Anasema sisi sio Wayahudi kwa asili wala sio wakosaji wa mataifa, tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, anazidi kugongea mstari, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Nukta. Anasema sisi tuliomwamini Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Anarudi tena akasema not by trying. The law is trying to fulfill God. No. Anasema hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki. Anasema jambo la ajabu sasa. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kufuata kuhesabiwa haki kwa Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Anasema hasha, maana nikiyajenga tena yale niliyobomoa naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Umeona? Anasema maana mimi kwa njia ya sheria nalifia sheria ili nimuishie Mungu. Alifia lini sheria? Yes, George anamuelewa sana Yakobo. Ni Myahudi kweli kweli. Na kikao cha Sanhedrin alikuwa anaingia. Yes, ndio maana ilikuwa ni shida. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 21 ukisoma utashangaa sana. Paulo aliporudi kutoka kwa mataifa, Yakobo akamwambia no, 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 mshikaji, jifanye uko pamoja na sisi. Jifanye uko pamoja na sisi. Kinyume na hapo huku mjini ukai. Na still Paulo akakamatwa. Kwa hiyo unagundua wanaoleta fujo siku zote ni watu wa torati. Ndio waliokuwa wanaleta shida.
Ni hatari sana. Yakobo, hangover ya torati ilichukua muda sana kutokea. Kwa hiyo akaonyesha haya mambo ya muhimu sana. Kwa mtu hawezi kuhesabiwa haki kwa nani? Kwa imani, kwa sheria. Kwa hiyo ndio hicho ni kitu kikubwa sana. Na tunajua ya kwamba nguvu ya dhambi ni sheria. Nguvu ya dhambi ni sheria. Kwa tukitaka kuiamsha dhambi ndani ya watu, tuwafundishe sheria. Simple. Kwanza unainua unafiki. Unafiki ni chanzo cha ubaya wote. Ni nani? Dhambi zote za sirini ni kwa sababu ya unafiki. Ni unafiki na kuogopa wanadamu unasababishwa na torati. The more you reveal the law, the more you make people become wanafiki. Wanafiki. Yaani hata mtu akipata kimeo hawezi kuja kumwambia mhubiri wa torati ya kwamba nimepata kimeo, mtumishi naomba nisaidie, kwa sababu atajua atahukumiwa, sababu yeye amebeba msumari wa hukumu. Hicho ndicho ambacho kinawapata watu wengi leo. Mwamini akipata shida hawezi kwenda kwa mchungaji. Bora atoroke kanisa. Shida ni nini? Anajua kimbembe cha torati. Ni bora awe mnafiki au akatoe mimba. Au akatoe mimba. Wasichana wangapi leo wakipata mimba wataenda kwa mchungaji au wataenda kanisani kwao? Bora wapotee kwanza, wapotee mtaani. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wakipewa torati yet haikuwasaidia. Kwa hiyo wanajiona wana shida, ndio maana wao wameshindwa. Sio kama unanielewa. Kwa nguvu ya sheria, nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi ni sheria. Sehemu nyingi sana Paulo amezungumza. Na kwenye Warumi 7:7, ngoja tupitie Warumi 7 kidogo. Alafu tutamaliza na hapo Warumi 7:7. Kwenye Warumi 7:7 Paulo anazungumza kitu cha ajabu. Tusemeje basi? Maana unajua unaposema habari za torati watu wanafikiri kwamba tunaichukia torati. No, ina kazi yake. Tumesema huko mwisho ni ya mtu asiye wa haki. Haifai kwa mtu wa haki. Kwa haifai kutumika sehemu ambayo sio. Anasema tusemeje basi torati ni dhambi? Akasema hapana. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa hiyo sheria ni kama kipimio cha dhambi. When the law comes, sin comes. Kwa sababu hukumu inakuwepo pale ambayo sheria ipo. Ukiondoa sheria zote Tanzania, huwezi kumhukumu mtu yeyote. Unamhukumia nini? Ukiondoa sheria za barabarani, huwezi kumhukumu mtu yeyote. Anasema hivi, lakini anasema hivi, ila kama singalijua kutamani, kwa kuwa singalijua kutamani, kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hapo hai hapo kwanza bila sheria, na ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika ndani nami nikafa. Dhambi ilihuika nami nikafa. Kwa hiyo the law kills. The law kills. The law kills. Christ heals. Kristo anaponya, sheria inaangamiza. Ndicho ambacho Paulo alikuwa anasema kwa Wakorintho. Nafikiri anasema kuna sehemu ambayo tunasemaga andiko huwa. Andiko linalozungumziwa pale ni sheria. Nenda kasome kwenye Kiingereza. Kwenye verse moja ya Kiingereza anasema the written code, the codes ambayo alipewa Musa. Andiko huua. Nitamalizia hapa, alafu tutaonana kesho. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 6. Anasema naye alitutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko. Andiko linapozungumzia pale sio Biblia. Maana wengine wanafikiri hapa ni Biblia. Oh, Biblia isipokuwa na Roho Mtakatifu, hiyo ni andiko. Anachozungumzia hapa kusema andiko, anazungumzia kile ambacho Musa alishuka nayo mlimani. Ndio maana anasema hivyo, andiko huwa bali roho huisha. Tunajua andiko iliposhuka walikufa watu 3,000. Roho aliposhuka walikufa watu, walipona watu 3,000, waliokoka watu 3,000. Anasema kwa maana andiko huwa bali roho huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, hiyo ilikuwa ni torati ya Musa aliyoshuka nayo kwenye mlima Sinai, ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia uso macho ya Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Maana anasema hivi, Musa aliposhuka mlimani alikuwa na utukufu. Shida ya utukufu wake ulikuwa unapotea. Kwa hiyo alifunika uso ili watu wasione ya kwamba alitoka mlimani ameng'aa, baadaye ikadisapia. Lakini anasema huduma ya Roho inaleta glory every day.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Utukufu unakuwepo ndani kila mara Kristo anapofunuliwa. Ndipo ambapo watu wanamuona Mungu alivyo mzuri, ndipo wanapoona utakatifu wa Mungu. Ndipo kila mara Kristo anapofunuliwa. Anasema huduma ya Roho inao utukufu mkubwa zaidi, lakini huduma ya mauti ilikuwa na utukufu unaobatilika. Ile huduma ya Musa inaitwa huduma ya mauti. Why? Ilikuwa ina condemn, ilikuwa ina kill, ilikuwa ina destroy man. Lakini huduma ya Yesu Kristo akamwambia no, no, no. Mwana hakuja kuua, hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa. Huduma ya Mungu ndani ya Yesu Kristo ni kuokoa, ni kuponya, ni kuhisha, ni kuipa uhai. Ndio maana akademonstrate Yesu tangu Mathayo 1 mpaka Yohana mwisho hakuwahi kumuua mtu. All the way alikuwa anaponya. Anasema Mungu alikuwa juu yake kwa Roho Mtakatifu, na alikuwa akifanya kazi njema kwenye alipokuwa anahubiri nani? Petro kwenye Yohana 10 alikuwa anasema alikuwa akipita huku na huku akifanya kazi njema baada ya Roho wa Mungu kuwa juu yake, akiponya, akifufua wafu, akifanya mambo yote, ishara ya wema. Kwa huduma ya Yesu Kristo ni huduma ya Roho wa uzima, sio huduma ya dhambi na mauti. Kwa hiyo hiyo iko well stipulated, imegawanywa vizuri. I choose kuhubiri huduma ya Roho. Huduma ya Roho. Mimi ni mjumbe, ni mhudumu wa Agano Jipya. Nimeitwa kuonyesha upatanisho ambao Mungu alifanya ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasema juu yake Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie tena makosa. That is the gospel. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona rafiki zangu leo ambao wamefika. Let's pray, let's pray. Alafu ukiwa unahitaji pia, just pray with me. I believe mighty miracles are happening when the gospel is preached. Many people are turning upside down. Mambo mengi yanajengwa sana na msingi wa Kristo, na Roho Mtakatifu anagongea muhuri haya yote tunayoyasikia kwa upendo na kwa nguvu za ajabu sana. The Holy Spirit yuko kwa ajili ya kuendorse the gospel of salvation. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuwa akifuatilia ujumbe huu. Ninajua neema yako imemponya, neema yako inaendelea kumkuza, neema yako inaendelea kumjenga katika jina la Yesu. Tunajua neno hili linajenga mtu, linamfanya mtu atoke na kutembea katika ushindi dhidi ya dhambi na masumbufu ya maisha. Atamwona Kristo kama ushindi wake na satisfaction pekee ambayo anaiona katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya neema ya kila mtu anayesikia. Jambo lolote lililo zito ambalo anaenda kuliencounter, ninatamka neema ya Mungu imsaidie kuvuka kwa urahisi kabisa katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa akapokea uponyaji, aliye kitandani yuko hoi, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Ikifika asubuhi aamke na kurudi nyumbani kwa sababu ni mzima katika jina la Yesu. Aamke na kufanya kazi zake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu inatokea na imetokea sasa kwa sababu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Amen. God loves you. Mungu anakupenda sana na mimi nawapenda sana. Nimefurahi kuwaona watu wa Mungu, Tina Kimario, Humphrey Mruma, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, you don't miss. Beatrice Zimamoto, Mungu akubariki. My brother George Adriano, nimefurahi sana kukuona. I'm happy for you, doctor. Dr. Dawson, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. Asante. Asante kwa kushare kitabu na watu wengine. Kama kuna watu watahitaji hicho kitabu, wachukue hiyo namba ya Dawson, atawagaia kitabu kabisa. Na Joyce, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Eunice Tesha, Mungu akubariki sana kwa kuwa mwanafunzi mwaminifu. My sister Catherine, Mungu akubariki sana. My brother Sikawa, wow. Mungu akubariki sana. Ebeneza, nimefurahi kukuona live on live. Mungu akubariki sana. By the way, I love you so much. Nina mengi ya kusema na bado tuna siku nzuri ya kesho. Tuonane kesho. Love you guys. Mungu awatunze. Amen. God Standard with Apostle Shemeji Melayeki.